Jeshi la polisi nchini limeeleza kuwa kufuatia matukio ya vurugu na uporaji wa mali na uvunjifu wa amani yaliyotokea mnamo Oktoba 29 mwaka 2025, siku ya uchaguzi mkuu, katika maeneo mbalimbali nchini, linawasaka kwa ajili ya kuwakamata watu takribani 10 kufuatia uchunguzi na ushahidi uliokusanywa na jeshi hilo. Kufuatia taarifa iliyotolewa usiku wa Novemba 7 mwaka 2025 na msemaji wa jeshi la polisi nchini, wanaosakwa na jeshi hilo ni Askofu Josephat Gwajima, lakini pia kuna Brenda Jones Rupia, John Mnyika, Godbless Lema, Machumu Maximilian Kadutu, Askofu Mwanamapinduzi, lakini Deogratias Mahinyila, Boniface Jacob, Hilda Newton, Awadi Kalonga na Amani Golugwa. Aidha, jeshi hilo limewataka watu hao kujisalimisha katika vituo vya polisi mara moja watakapoona taarifa hiyo popote pale walipo, ambapo limeomba kuendeleza kutoa ushirikiano na dhati katika kutoa taarifa za watu wote waliohusika ili hatua sahihi za kisheria ziweze kuchukuliwa. So mambo ni moto. Comments zimekuwa nyingi sana, wengine wakidai kwamba ni hatua sahihi, wengine wakidai kwamba sio sahihi, kama ilivyo desturi ya watu kutoa maoni yao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kikubwa zaidi ni hicho ambacho Askofu Josephat Gwajima anakabiliwa nacho pamoja na wenzake 9, akiwemo kada wa Chadema Godbless Lema na wengine wengi, na wengi ambao wametajwa hapa naona ni makada wa Chadema na wale ambao wanaji nini kama wanaharakati na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone watawasili polisi au watasubiri mpaka watafutwe. Wewe una maoni gani kwenye sehemu ya comment? Hii ni NTV.